Yes, karibu. Leo nimekuletea exclusive interview na mwenyekiti wa kijiji cha H ya tatu ambayo kwa Kifaransa tumezoea kusema Hashtra, ambako kumekuwa na msiba ambao umetokea tarehe 1 usiku wa kuamkia tarehe 2, ambapo ndugu yetu Michel ambaye tulikuwa tukimjua kama PCN alitutoka, na leo niko na mwenyekiti hapa, yeye atadadavulia maisha ya Michael alipokuwa anaishi kijijini hapa na mambo mengine mengi ambayo tulikuwa tuyajui kuhusiana na Michael. Kanasi, mimi ni mtu na nusu. Habari yako?
Salama kiongozi, salama.
Kwa heshima yako kiongozi wangu.
Naam.
Mambo yanasemaje?
Shwari kabisa, ni masikitiko tu ya msiba tu.
Okay.
Ndio.
Sawa, tunaongea lugha gani? Kibembe, Kiswahili?
Tuongee Kiswahili.
Kiswahili kwa sababu ya watu wengine.
Baya wengi.
Okay, watu wasiojua Kiswahili Kibembe watu sikie kwenye Kiswahili. Sawa.
Ndio.
Watu wanakujua kama nani?
Mimi wanajua kama mwenyekiti wa kijiji cheche tatu, Selemani Simba.
Jina lako? Selemani Simba.
Ndio.
Sawa, msiba ulikukuta ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nilizipata nikiwa kazini.
Okay.
Nikapigiwa simu ya kuwa mkuta Michel amefariki. Moja kwa moja nikaa nimekuja kuhudhuria tukio kweli, nikagundua ni kweli amefariki.
Okay. Okay, sawa. Uliposikia Michel amefariki, kitu cha kwanza kusaundi kwenye kichwa chako ilikuwa nini?
Moja kwa moja kwanza kilisumbua akili, kwa sababu afadhali usikie mtu anaumwa, lakini kusikia mtu amekufa ghafla, na wakati jana jirani yao palikuwa msiba, alikuwepo anazunguka zunguka pale kwenye msiba wa jirani yao.
Okay. Okay.
Hilo kitu tumeshtusha sana na kuhuzunisha sana.
Ako amekufa ghafla.
Amekufa ghafla, amekuta na kafa ndani.
Oh, sawa. Kifo chake kilikuwa vipi? Sawa, amekufa ndani. Ilikuwa vipi? Aliondoka akaenda kulala na ilivyoamka hiyo asubuhi ndo akawa amekufa au ilikuwa vipi?
Yaani alivyolala jana siku hiyo yeye kwa alivyolala hajaamka, ameamka asubuhi tayari ameshafariki.
Na alikuwa sio mgonjwa, sio chochote kabisa.
Yaani alikuwa hana ugonjwa wote, alikuwa mzima kabisa.
Sawa, tuongelee sifa za Michael. Alikuwa ni mtu ambaye yuko vipi katika hichi kijiji chenu?
Katika jamii yetu hii ya Shetroa, Michael alikuwa ni mtu muhimu sana.
Ndio.
Alikuwa ni mtu mtulivu, mpole, mwenye heshima na adabu kabisa.
Okay.
Licha ya kuwa na mapungufu kidogo, ugonjwa wa akili kidogo, lakini alikuwa hana zile vurugu na watu ama kupiga watu mawe. Labda watoto wamchokoze, ndio akakimbiza na mawe kidogo, afisha na waachie.
Okay.
Na ukimwambia acha anaacha.
Sawa, na nyie kama wanakijiji na wewe ni kiongozi katika ile yale maisha ya kwake Michel yalikuwa vipi? Yani ukiachana na hizo tabia za kupigana mawe, kuheshimiana, mienendo yake ile, alikuwa ni mtu ambaye yuko vipi?
Yani kulingana na maisha yake, alikuwa na maisha ya kawaida tu.
Sawa.
Kwa sababu tulikuwa tunamuona kama ni miongoni mwa wanajamii kama wengine, na utu wake, na tulikuwa tunamthamini kwa utu wake hivyo hivyo, wala hatujamtenga.
Sawa. Okay.
Na alikuwa ni mtu muhimu katika kijiji chetu.
Alikuwa kuna wengine wanasema kwamba watu wakiwa kwenye jamii kuna aina mbili, kuna mtu anachekesha, kuna mtu anakuwa ni anawasumbua sasa watu kwenye kijiji kwamba huyo basi ni bora atoke. Mlikuwa siku moja mkatamani kwamba ni bora afe kwa sababu sasa anatusumbua kwenye kijiji chetu. Mliwahi kufikiria hicho kitu?
Kwa kweli katika kijiji atakayesema hivyo atakuwa ameshuhudia uongo, kwa sababu kuna kipindi fulani aliwahi kupotea, hilo lilisumbua kijiji kizima, watu walihangaika kumtafuta, lakini bahati nzuri akawa ameonekana.
Okay. Kuna kipindi alipotea.
Kuna kipindi alipoteaga ila akaonekana baadaye, kwa sababu watu kipindi hicho alipotea, watu katika kijiji watu walisumbuka kumtafuta muda wa siku 3, watu wanamtafuta, lakini baadaye akawa ameonekana.
Na ilikuwa imegundulika amepotea kwamba ameenda wapi, alikuwa ameenda wapi, walikuwa wamemchukua watu au ilikuwa vipi?
Kipindi kile amepotea, imeonekana kulingana na ripoti za familia kusema kama alitoka kama kwenda chooni, alivyokwenda chooni hajarudi, ila alivyorudi ndio akaonekana kwa kulingana na ripoti za familia kuwa ameshikwa na umoja watu wa mkando walimuokota huko maeneo ya Burundi, ndio kama amemleta.
Aha. Kwani yeye alikuwa alikuwa ni mtu mwenye mapepo ambayo alikuwa yanaamka au alikuwa vipi? Yani hapo ndo nataka ueleweshe kwamba alikuwa na mapepo yanamwamka, yakimwamka anaondoka au yakimpanda anaondoka. Ilikuwa vipi?
Mimi kwa kweli labda kuona mtu ampasha mapepo na nini siwezi kashuhudia hilo, niyo taarifa sija kuipata, isipokuwa ile ni yale mapungufu yake ya akili tu. Hilo ndio naweza nikalijua.
Na maana akili yake ndio ilikuwa inamuongoza sasa, bwana wewe amka, nenda hivi.
Ndio hivyo najisia hivyo mimi.
Okay. Na wanakijiji taarifa hizi mmezipokea vipi?
Tumezipokea kwa huzuni sana na uchungu mkubwa, sababu alikuwa ni mtu muhimu tu katika kijamii.
Okay.
Sawa, huyu kwa upande wenu nyie alikuwa na msaada gani?
Kwa kweli msaada alikuwa nao, kwa sababu hata kipitokea vitu kama misiba hivi, hata alikuwa anakongoa chakula na wengine. Yani chochote kile kama vijana wa kijiji, yale ambayo yanaendana na umri wake na hali yake alikuwa analifanya. Yani mtu muhimu, tumepoteza mtu muhimu sana.
Well, ukiwa kama mwenyekiti ukipewa nafasi sasa umzungumzie. Kwa mfano hapa itapofika wakati wa maziko, utapewa nafasi ya kumwongelea, utaongea kitu gani?
Mimi nitaongea kumoja zile sifa ambazo nilikuwa ninaziona na ule umuhimu wake na masikitiko ambayo kijiji tunako kwa kumpoteza.
Okay. Ndio.
Hilo ndio tutakaloliongea.
Kwa sifa zile za kwako ambazo wewe unazijua, ni sifa gani ambazo utaongea kumuhusu yeye?
Mimi moja kwanza kwa utulivu wake na heshima yake.
Okay.
Kabla kumuona mtu hakuwa anapita mtu bila kumsalimia. Hiyo ni moja wapo hilo.
Salamu yake ilikuwa vipi?
Salamu yake alikuwa anatoa kofia, anaupa mkono na anapiga magoti na anaongea vizuri kabisa kwa heshima.
Kwa alikuwa anavua kofia, anakupa mkono na magoti.
Na magoti kabisa kwa heshima kabisa. Hadi kafika kipindi nikamuulizia kwani unafanya hivyo?
Okay. Yeye akasema.
Akanambia kuwa ndio mwalimu wangu aliyenifundisha. Nisalimia mtu mkubwa lazima nivae kofia, nivue kofia na nipige magoti kwa alama ya heshima.
Okay.
Hilo.
Sasa hiyo alikuwa anafanya kwa watu wote au ilikuwa ni kwa watu wakubwa tu? Watoto alikuwa anawapisha, anapishana nao hivyo?
Unajua alikuwa anafanya kwa watu wakubwa.
Okay.
Sababu alikuwa anajua baadhi ya watoto wengi labda kumchokoza chokoza mitaani mitaani, alikuwa hawaamini watoto wadogo.
Ndio.
Hilo.
Kwa hiyo yeye alikuwa anawapita tu kwa kuhofia zile vurugu.
Vurugu zile na yale mazoea, si unajua tena watoto ndivyo tena. Ila kwa kijiji watoto wote walikuwa muona sawa tu.
Sawa, sasa hivi ameondoka, ni tuseme amefariki. Pengo lake kwenu linawasumbua vipi?
Ndio. Yaani kuondoka kwake ama kutoweka kwa Michel kwa kweli imetuacha hoi sana katika familia ya Kiashe. Tumebaki na masikitiko makubwa zaidi kwa sababu ni kitu ambacho hatukuwa tukitarajii kwake.
Ndio.
Ndio hilo. Hilo ni pengo kubwa.
Sawa, kuna mimi nilivyofika hapo nimeona kuna utofauti mkubwa na vile ambavyo nimezoea. Sijajua kama kuna vijiji vingine wanafanya tabia hizi, lakini nimekuja hapo nimeona watu ni wengi, watu wanapika chakula ile cha watu ambao watatoka kule waje wafike wanakula. Yaani nimeona mmeonyesha hali fulani ya upendo kwake. Ni hii kwamba mnalipa fadhila kile kitu ambacho aliwahi kufanya, au ni kwa sababu ya kijiji, ni kawaida kwamba kijiji lazima kifanye hicho kitu kwa mtu ambaye amefariki?
Hilo ni kawaida mimi nimejichukulia. Ni kijiji chetu, yani tukifisha mwanajamii lazima tupike siku ile ya kwanza. Hilo ni kawaida yetu, wala haijaanza kwa Michel, hapana.
Kawaida. Na kwake yeye, kwa Michel sasa ni kwamba mmefanya kwa sababu ya hivyo, yani kwa kuridhisha au kwa fadhila zake ambazo aliwahi kufanya?
Yani hilo ni kwa mwanajamii yote akipata msiba katika kijiji lazima tufanye.
Lazima mfanye hicho kitu.
Tufanye hicho kwa sababu hata na yeye katika mchango wake kijiji alikuwa anaufanya. Yule bakuli langu alikuwa linachukuliwa, kuna mchango wake ulikuwemo. Kipindi watu wanakongoa chakula kijijini, lazima kama mwanajamii tumfanyie hivyo.
Somo kwa watu wanaotutazama sasa hivi kupitia kamera za Moz Public TV, Babalao TV, Alobo Vibe TV. Una kipi cha kuwafundisha hasa mtu kama huyu ambaye ni PCN au mtu asiyejiweza mwenye mahitaji maalum, anapofariki wanakuwa wanamtelekeza hadi familia yao wanamchukua wanaenda kumzika bila hata mwanakijiji mmoja kujitokeza? Nini ambacho unawapa kama somo?
Hilo sio vizuri kibinadamu, haifai kwa sababu mwanadamu wote ni sawa.
Okay.
Licha awe na mapungufu awe na nini, lakini ana haki kama mwanadamu wa kuthaminika. Na kama ulikuwa na tabia kama hizo waachane nazo, hazifai kabisa.
Sawa, labda nitakuwa nakuuliza maswali ambayo yako nje ya uwezo wako, lakini nataka utueleze au ueleze watazamaji wetu. Wakati anaenda kulala kulikuwa na dalili zozote za kuonyesha kwamba ndo ndugu yetu atakwenda kufa, au alikuwa tu normal kwa kutokana na kwa mujibu wa familia walivyokuwa wakiongea kama walivyowasikia?
Tuliweza familia wanasema kuwa alikuwa sawa tu, sababu ameza chakula cha usiku amekula, wameingia kulala, kila mtu kawaida yake aenda kulala sehemu zake. Lakini hata wao nao wameshtushwa kulingana, wameamka asubuhi mpaka imefika mida ya saa 2 saa 3 mtu hajaamka, na si kawaida yake. Sababu Michel ni mwanafunzi anasoma na anasoma asubuhi.
Okay.
Ilifika mida ile hajaamka, wakawa na wasiwasi. Walipokwenda kufungua, kubomoa mlango, wakamkuta tayari ameshafariki.
Kauka.
Ndio ile. Yaani kafariki muda mrefu tu.
Sawa, kwa mujibu sisi waga tuna tabia ya kuhoji kile kitu ambacho wengine wanaongea.
Sawa.
Ina maana tunakuwa tunawakilisha Sauti yetu inawakilisha kile kitu ambacho wengine wanaongea. Wengine wanasema kwamba labda halikuwa ajala siku nyingi, labda halikuwa hapewi chakula. Alafu ukiangalia pia na hali ambayo alikuwa nayo siku hizi ilikuwa haiko vile ambavyo watu mtu ambaye anakula chakula kizuri anakuwa. Ilikuwa vipi hasa kwenye hiyo sekta? Ni kwamba alikuwa anakula vizuri au ilikuwa vipi?
Kulingana na kuhusu kwa kula, kwa kweli hapo naweza nikasema amesema kuhusu chakula hawezi akanywa chakula kwa sababu ni mtoto wa pekee kwa mama yake.
Ni mtoto wa pekee
Wa pekee, mama yake hana mwingine mtoto. Na hivi amefariki huyo, basi amebaki bila mtoto.
na mama yake yuko vizuri.
Mama yake yupo vizuri na kuhusu chakula ndio hakuna shida. Ni kifo kimejitokeza tu, lakini kwa kuhusu chakula njaa hapana.
Sawa, kiongozi, niliposema mama yake hayuko vizuri ni namaanisha kwamba na yeye akili yake iko poa au ni PCN?
Mama yake sio PCN, yuko salama kabisa, tena akili timamu, wala hana tatizo lolote la akili.
Sawa, wito wako kwa watu wanaotazama kupitia kamera zetu za Moz Public TV, Alobo Vibe TV na Babalao TV ni upi?
Mimi wito wangu kusema kuwa moja, tumeshukuru kwa kuja kutuhoji na kwa mtazamo ama shughuli zenu kuja kushirikiana nasi kwenye msiba huu moja kwa moja, na sisi tuko pamoja na mzidi kuwa na hali kama hii.
Okay. Okay. Well.
Na tungeomba hata kama labda mna mchango kusaidia familia ni vizuri zaidi.
Okay. Na watu wanaotazama kupitia, sawa, umenikumbusha hapo ulivyosema kuna watu wanaotazama kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka Sweden, kutoka Australia wanatutazama.
Asanteni sana.
Labda wewe kama kiongozi wa kijiji unaweza ukaongea nini hasa hasa hapo kwenye mchango hapo, kwa sababu wanatutazama kupitia hizo kamera.
Ndio. Panapo mchango hapo ndio naomba kabisa, yani wachangie kwa sababu familia imeachwa na mtu wao kwa muda huu, watakuwa wapweke sana, hawatakuwa na kufanya kazi, kufanya nini.
Okay. Yeah.
Basi ningeomba hata kuna mchango kidogo jaribu kuichangia familia imeachwa.
Kwa namba zako wewe mwenyekiti ni namba gani?
Namba zangu mimi ni 0758 087 213.
Okay. Hizo ndo ziko hasa.
Ndio ziko WhatsApp.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Moz Public TV, Alobo Vibe TV na Babalao TV, popote unapotutazama, kama ulivyomsikia mwenyekiti alichoongea kwamba familia wamebaki wakiwa sasa hivi walikuwa na mtu wao na walikuwa wanampenda sana sana. Kama unaweza ukawa na chochote kitu cha kuchangia, basi unaweza ukazisikiliza namba hizo vizuri na ukafanya kadri vile ambavyo Mungu atakuongoza. Mimi ni mtu na nusu, endelea kukaa nasi, subscribe mara nyingi kama hujasubscribe ili kupata kila kitu ambacho kitaendelea kutokea hapa. Bye bye.